Kuelekea Wasafi Festival. Kitu pekee ambacho natamani kufahamu ni kuhusu stage. Utofauti wa stage itakuwa vipi kwenye Wasafi Festival, kwa sababu isitokee ile kujirudia rudia, Mwanza kuna stage hii, ilitokea hii, utofauti unakuja wapi?
Nashukuru sana. Kitu ambacho tumejitahidi, tumekuwa tuna kikao cha mara nyingi cha kwenye stage. Kiukweli stage zetu zinakera, zinaboa. Yaani jamani, hiki pia lazima tukiangalie. Haya mambo ya stage ni jamani ni gharama sana. Na ndio maana tukasema kabisa festival lazima iende, licha kama tuna watu wametuwezesha na nini, lazima tuwalipie pia kiingilio ili vifanyike vitu vikubwa. Lakini stage ni miongoni, kwa sababu tamasha ni stage, watu wanakuja kuperform pale. Tumejitahidi kuweka designs tofauti tofauti kwa kadri tunavyoweza. Wale wenzetu wa nchi tofauti tofauti wale, zile stage zao mzee wangu zinawekwa dola milioni 1 pale. Ukisema tuende kama zile sana tutaweza, tusidanganyane hapa. Ila stage ya mwaka huu itakuwa tofauti na stage zote ambazo zishakufanyika nchini Tanzania. Lakini ukisema eti kama Coachella, wewe hiyo bado. Lakini tujue kabisa kama haijawahi kutokea kwenye nchi, stage tunaenda kuiweka. Tumejipanga, tunaweka stage nzuri, stage itakuwa bomba, tunataka tuone zile beauty shots. Sisi stage zetu za kibongo, msanii ukipanda pale pachafu. Tunataka clip, mtu umependeza, umevaa chain zinaonekana, miwani inaonekana. Ndio vitu tumevipanga, production proper. Watu wetu wakija, vyombo vya habari visimame wapi, vipate coverage nzuri. Kila mwandishi, kila watu wapate nafasi ya kupiga picha za wasanii wao. Kwa sasa tumepanga proper kwa kweli. Mamoto, macheche, manini, yani kaeni vizuri tuandishi. Kisogea vibaya mpigwe cheche.
Alright. Yes. Hongera sana Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla. Mimi swali langu ningetoka nje hapa kidogo. Diamond ni mtu ambaye amefanya show kwenye matamasha mengi makubwa duniani, na siku ya jana tuliona msanii mwingine mkubwa kutoka hapa nchini pia alikuwa akifanya show kubwa sana, Alikiba pale Uwanja wa Taifa. Sasa masuala ya show kubwa kama zile huwezi kumuuliza msanii, msanii lazima uulize wasanii ambao wanajua matamasha makubwa pia. Comment ya Diamond Platnumz juu ya show ya Alikiba jana pale Taifa iko vipi?
Sasa hiyo itabidi ajibu Diamond. Mimi niko hapa kama mkurugenzi Bwana Nasib Abdul. Hiyo majibu atajibu Diamond akiwa kwenye mambo ya sanaa huko. Lakini mimi nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi nawapongeza wenzetu wa tamasha la jana pia lilienda vizuri. Au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumefanya babu kubwa. Au wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli, nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri, mimi nawapongeza tu kikweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani, maana yule bwana anaweza akazungumza comment yoyote. Lakini kwa mimi kama Bwana Nasib Abdul mkurugenzi wa taasisi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana.
All right. Hii mic inabidi switch sana hapa. Hii imeenda.
Yes, naitwa Elinho kutokea Lokoma TV. Diamond Platnumz, since you are huge Tanzania na East Africa kwa ujumla, yeah, Afrika kwa ujumla na duniani pia.
Afrika kwa sasa tunaenda
Sawa. Na Wasafi Festival pia ni kubwa. What the plan ya Wasafi Festival kwenda kwenye nchi za jirani au East Africa pia, kwa sababu hawa wasanii kutokea Kenya, Uganda na nchi zingine zote wanatamani kuwepo kwenye matamasha yetu, wanatamani kuwepo kwenye ngoma zetu tunazotoa. Tunaona Kenya always every day wanatamani kuwepo kwenye collab za wasanii kutokea hapa nyumbani. What the plan kwenda huko, labda Wasafi Festival Kenya, Wasafi Festival Burundi and so on?
mara ya mwisho kufanya Wasafi Festival tulifika mbali zaidi. Tulifanya Mombasa, tulienda mpaka Nairobi, tukaenda mpaka Muscat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, Wasafi Festival ya mwisho kiukweli ilifika mbali zaidi. Sasa ya mwaka huu tuangalie itafika wapi, kwa sababu tunaenda mikoa 10. Lakini vibe ikiwa kubwa vizuri zaidi. Lakini pia tunawakaribisha washirika wengine, wadau wengine katika nchi tofauti tofauti tushirikiane nao. Najua Wakenya wamekuwa wakitupigia simu sana tufanye mpaka Kenya. Sasa nadhani tuko tunamalizana na makubaliano na baadhi ya nchi zingine. Tukimalizana nao vizuri basi itafanyika. Kama mwaka uliopita ule mwaka tulifanya mpaka Mombasa, tukafanya Nairobi, tukafanya mpaka Muscat.
So inategemea na washirika tunaoshirikiana nao, kwa sababu mwisho wa siku usiingie kichwa kichwa ukaanza uso mkaanza kutuandika mnajijua.
Hongera sana Nasibu Abdul. Na naitwa B-Mike kutokea Dizi Media na Mjini FM. Na swali langu litakuwa kwenye tamasha zima. Kuna mashabiki ambao watakuja na deni la kwamba uliwaahidi baada ya 4 itakuja album, na kuna kuwaga na surprise na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaomba tuzungumze na hao ambao wanatarajia kumuona Diamond atakayekuja kuwaambia alichowaahidi baada ya 4 kuwa itakuja album, na tujue kama haijawa kamili basi tujue imefikia wapi.
Unapokuwa uko mbele ya amiri jeshi mkuu kwenye mambo ya shughuli zako, unapokuwa kwenye kila biashara, kila kitu kina strategies na mipango. Wakati mwingine si dhambi kuchange plan, unaona kama ushindi upo katika plan hiyo. So tulitakiwa kutoa album before, lakini kuna vitu ambavyo havikuniridhisha mimi kutoa album, nikasema hapana, sina haraka. Especially kwanza nilikuwa nataka kabla kutoa album niimarishe vyema taasisi yetu upande wa media. Mungu katubariki media yetu tumeimarisha kweli kweli. Baada ya hapo mimi nimeanza kufanya muziki kama mwanamuziki Julai ndo nimeanza, ambao nimeachia project ya